Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Happiness Sengi, nafurahi sana kukaribisha tena hapa Destiny Breakthrough, mahali pako pa kujifunza namna ya kujua kusudi la Mungu kwa maisha yako, kuishi kusudi ili uishi maisha ya furaha na utimilifu wa kweli. Leo tutaangalia gharama 7 ambazo mtu hulipa anapoishi kusudi la Mungu kwa maisha yake. Gharama ya kwanza ni kupenya au kushinda nyakati ngumu. Ningependa ujue kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yako ni muhimu hata wakati wa nyakati ngumu. Hii ni kwa sababu kusudi linaposimama, maisha pia yanasimama. Watu wanahitaji huduma wakati wa nyakati ngumu. Wanahitaji misaada wakati wa nyakati ngumu. Watu wanahitaji kushauriwa, watu wanahitaji kupewa matumaini ya kwamba nyakati nzuri zinakuja tena. Watu wanahitaji kutiwa moyo ya kwamba unaweza endelea kwenda mbele. Watu wanahitaji kuombewa, watu wanahitaji kushauriwa wanapokuwa kwenye dilema. Wanahitaji uongozi ili kufanya maamuzi katika nyakati ngumu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unaposita kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yako wakati wa nyakati ngumu, unafanya maisha ya wengine yanakuwa magumu zaidi. Lakini hata maisha yako pia yanakuwa magumu kwa sababu maisha yako yanategemea sana kuishi kwako kwa kusudi la Mungu, uweze kufanikiwa, uweze kuwa na furaha, lakini pia pengine uweze kujipatia kipato kwa ajili ya maisha yako wewe na familia yako. Kusudi thabiti hushinda mitihani ya nyakati ngumu. Mfano mzuri ni Joseph. Joseph hakuacha utumwa uzuie kusudi la Mungu kwa maisha yake. Hakuacha hali ya ufungwa izuie kusudi la Mungu kwa maisha yake. Lakini zaidi sana alitumia hali hizi, ufungwa, utumwa, mateso kama fursa ya kuonesha uwezo wa uongozi uliokuwemo ndani yake. Alisaidia watu, alisaidia wafungwa. Tunaona alipoenda kwa Farao, Farao akaacha kila kitu cha nyumbani kwake, akamwachia yeye, mamlaka yote akamwachia yeye. Hiyo ilikuwa ni baraka, akafanyika baraka, akafanyika msaada katika ile familia. Tunaona pia hata alipokwenda gerezani, yule mkuu wa gereza akamwachia kila kitu kiwe juu yake. Kwa hiyo akaendelea kufanyika baraka. Tunaona pia akatafsiri ndoto za wale wafungwa wengine ya kwamba wewe utapandishwa cheo, lakini wewe utakabiliana na hukumu ya mfalme. Kwa hiyo aliendelea kufanyika baraka, na alipoendelea kufanyika baraka ilikuwa ni namna yake, njia yake ya yeye pia kuweza kuinuliwa, kwa sababu tunaona alivyotafsiri zile ndoto akawaambia wale wenzake kwamba msinisahau huko mnakokwenda. Na baada ya muda wale wafungwa, yule mfungwa ambaye alifanikiwa anakumbuka kwamba kuna mtu aliyenisaidia kutafsiri ndoto kule gerezani. Anamwambia mfalme habari za Yusufu. Mfalme anamuita Yusufu, na tunajua muda mchache baadaye maisha ya Yusufu yalibadilika kabisa, kutoka katika hali ya utumwa hata kufikia cheo kikubwa kabisa, nafasi kubwa kabisa, tena katika nchi ya ugeni. Kwa hiyo nakutia moyo ya kwamba uendelee kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yako hata wakati wa nyakati ngumu. Tukiangalia katika kitabu cha Mithali 24 mstari wa 10, neno linasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo kipimo cha nguvu zako, kipimo cha uthabiti wa kusudi la maisha yako ni wakati wa nyakati ngumu, ni wakati wa taabu. Na ukweli ni kwamba kama hauwezi kuwafaa watu wakati wa taabu, hata wakati wa neema, thamani ya kusudi lako, thamani ya maisha yako bado itakuwa ni ndogo sana.
Naomba neema ya Mungu ikutoshe kuweza kuishi kusudi lake alilokuitia, assignment yako, hata katika nyakati ngumu. Gharama ya pili ni kushinda hofu. Hofu ni hisia ambayo ikitumika vizuri inatusaidia kukabiliana na changamoto zinazoweza kutokana na maamuzi au hatua ambazo tumechukua katika kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yetu. Lakini hofu isipotumika vizuri inatufanya tuna freeze, unaganda, unashindwa kuchukua maamuzi, unashindwa kupiga hatua, unasita. Kila wakati unaposema sasa naanza, unasita. Ziko hofu za aina nyingi na pengine wakati mwingine tunaweza tukaziangalia hizi hofu kwa undani zaidi. Kuna hofu ya kuhukumiwa na wengine, mtu anaogopa, he, watu watanionaje, watasemaje, sijui. Lakini pia kuna hofu ya kukutana na mazingira mapya. Mtu anasema sijawahi kuwepo hapo, sijafanya hiyo kazi, sikuwahi kukutana na hao watu, sijui itakuwaje. Lakini pia kuna hofu ya kujipoteza, kwamba kuna vitu ambavyo unakuwa umeshikilia wewe kama mtu, values, perceptions, mitizamo yako ya maisha, na unaona kwamba sasa nikijizamisha katika kuishi kusudi la Mungu, mbona sasa hivi vitu nitashindwa kuenjoy, nitashindwa kufanya. Na hii imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana sana. Lakini pia kuna hofu ya kutokuwa na qualifications, kutokuwa na vigezo, yani kwamba unajiona kwamba hii kazi iko juu sana na mimi niko chini, kwa hiyo I don't have what it takes. Unajidharau, unajiona uko chini, na sasa unajitahidi kutumia muda mwingi katika kufanya maandalizi. Hebu tuone neno la Mungu linatuambia nini kwa habari ya watu ambao wanasita na kujaribu kuangalia mazingira, yani kwamba mtu anasubiri mazingira yawe sawa ili aweze kuanza. Mhubiri 11 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Hii ni Biblia, sio mimi, kwamba mtu ambaye anasubiri kuona kwamba kila kitu kiko sawa. Mkulima anasubiri, anaangalia kwamba upepo labda uishe ndo niweze kupanda. Mkulima wa namna hiyo hawezi kupanda. Na mkulima ambaye anasubiri kwamba pengine hii mvua bado inaendelea kuja na nini, mkulima wa namna hiyo hawezi kuvuna. Kwa hiyo hii ni sawa kabisa na sisi tunapoishi kusudi la Mungu kwa maisha yetu. Unasubiri nyakati nzuri, unasubiri mazingira yawe sawa, unasubiri uwe na mtaji kila kitu, unasubiri watu wakwambie Bwana unaweza, unasubiri. Nikwambie tu kwamba haiwezi kutokea kitu kama hicho. Mara zote itakulazimu kuanza katika mazingira yenye changamoto. Ukisubiri kwamba kila kitu kiwe sawa, utakuwa huanzi. Na hiyo ni nakula kwako, kwa sababu muda haukusubiri, muda unakwenda, watu wanahitaji huduma, unajikosesha mwenyewe furaha, unajikosesha mwenyewe mafanikio, unajikosesha kwenda mbele. Kwa hiyo ni hasara kwako, ni hasara kwa wengine, lakini pia ni hasara katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo, kusiwe na hofu ambayo itakurudisha nyuma. Jitie nguvu katika Bwana, simama, ishi kusudi, anza hapo mahali pa chini. Wanasema think big and you start small.
Ya, unafikiri makubwa, maono yako ni makubwa, ya, lakini inakulazimu uanze chini. Na hii ni faida kwa sababu unapokuwa na huduma yako, unapokuwa na biashara yako, inakupa wewe uzoefu, inakupa wewe nguvu, stamina ya kuweza hata kustahimili majaribu unapokuwa umefika kule juu. Lakini wewe ukitaka tu kuanza, unafika tu kule juu, ni kama ghorofa ambayo imejengwa bila kuzingatia misingi, uimara na ubora wa misingi. Kwa kiasi kikubwa kuna uwezekano ya kwamba ghorofa ile itaanguka. Kwa hiyo ni sawa na biashara yako au huduma yako, kwa kiasi kikubwa unaweza ukaporomoka kutoka huko juu na ukashuka chini kabisa. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu kuanza na mwanzo mdogo, wanasema humble beginning. Gharama ya tatu ambayo unaweza kukabiliana nayo ni kupoteza watu na vitu. Mfano mzuri tunamuona Yesu Kristo. Neno linasema aliuvua utukufu wake, kaacha ufalme na enzi, akashuka duniani katika hali ya umaskini kabisa, katika hali ya uduni kabisa. Hii ilikuwa ni gharama ambayo alilipa katika kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yake. Lakini pia tunamuona Ayubu alipoteza mali na watoto, kapoteza kila kitu, marafiki. Hii ni katika kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yake. Japo tunaona baadaye Ayubu aliweza kurejesha vile vitu, na hii ndivyo ambavyo inatokea kwamba unapomheshimu Mungu ukaweza kuwa na utayari wa kupoteza vitu, ukapoteza mali, ukapoteza watu, Mungu hatimaye anakuheshimu, anakurejeshea vile vitu kwa utele. Na hii mara nyingi Mungu hufanya hivi ili kumnyenyekesha mtu ya apite katika hali ngumu, apite katika changamoto ili kuweza kuimarisha uwezo wake wa kukabiliana na changamoto, ili kuweza kuimarisha uwezo wake wa kukabiliana na majaribu na kila aina ya shida ambazo zinaweza kutokea anapoishi kusudi la Mungu kwa maisha yake. Na pengine ni baraka kwa sababu mtu anapokutana na vitu kama hivi, hata anapofika juu inamsaidia kuwa na unyenyekevu na kuweza kusaidia wale watu ambao anawahudumia katika unyenyekevu. Ni kwa sababu anakuwa ameishi maisha yao wanayoishi, ameishi, amegusa vitu ambavyo wanagusa, ameona vitu ambavyo wameona, anakuwa ameshapitia yale maisha. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mtu wa aina hii kuweza kuishi kusudi la Mungu kwa utimilifu, kwa sababu tu anakuwa ameshaishi maisha ambayo watu wengine wanaishi. Gharama ya nne ni kutembea peke yako. Automatically unapokuwa umepoteza vitu, umepoteza watu, unajikuta kama uko peke yako hivi. Na hata kama kutakuwepo na watu ambao watakuwa wamebaki na wewe, wanaweza wakawa hawaelewi kile ambacho unajaribu kuwashirikisha, kile ambacho unawaambia, kile ambacho unaona na unaamini. Kwa hiyo hata kama una watu ndio, lakini kisaikolojia unakuwa ni kama uko peke yako. Na hii ni kwa sababu unakuwa unapita katika njia ambayo wao hawajapita. Unapita katika njia ambayo wao hawaelewi changamoto zake, hawaelewi maana yake ni nini. Kwa hiyo hiyo ni gharama ambayo utalipa ukiishi kusudi la Mungu kwa maisha yako. Na ni kwa sababu pengine Mungu atakutenga. Mungu atakutenga ili uweze kusikiliza vizuri kile ambacho anataka ufanye, ili uweze kuwa na utulivu, kuweza kuelewa maelekezo ambayo Mungu anakupa. Gharama ya tano ni kujikana. Neno linasema mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Na hii moja kwa moja inatupeleka katika gharama ya sita, ya kwamba kujifunza tabia nzuri. Sasa baada ya kuwa umesha unlearn zile tabia haribifu, zile tabia ambazo zinazuia uwezo wako wa kuweza kuzalisha kikamilifu, zinazozuia kuishi kusudi la Mungu katika ufanisi na ubora, unajifunza sasa tabia nzuri ambazo zinakusaidia wewe kuweza kuishi kusudi la Mungu kwa utimilifu. Kwa mfano, sasa badala ya kuwa umeachana na kupoteza muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii, ule muda unaotumia kusoma vitabu, ya, ule muda unaotumia kufanya mazoezi, ya kwamba umeacha kula sasa vyakula visivyokuwa na afya, junk food, unaanza kula vyakula vyenye afya, balanced diet, unafanya mazoezi, ya kwa sababu hii ni tabia nzuri. Ili uweze kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yako, ukatumika kwa muda mrefu na kwa faida, inabidi mwili wako uwe katika hali nzuri. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo utajifunza zitakazo kusaidia wewe kuishi kusudi la Mungu katika utimilifu na ubora wote. Gharama ya saba ni gharama ya mali, hali na maisha. Wakati mwingine ndiyo wakati mwingine imewagharimu watu maisha, imewagharimu watu mali. Kwa mfano, katika kujifunza tabia njema, katika kuwekeza, kujenga uwezo wako, itabidi ununue vitabu, utasoma, utatumia muda katika kusoma, ya. Lakini wengine imewagharimu maisha. Tunamuona Yesu Kristo ilimgharimu maisha, mitume na manabii iliwagharimu maisha. Na unaweza ukasema, mwingine anaweza kasema, hao ni watu wa zamani. Tuna uhakika gani? Yaani tunataka Bwana mifano hai ya sasa hivi. Lakini kuna watu kama kina Nelson Mandela, Kuna watu kama kina Martin Luther the King walikufa wakihubiri kile ambacho wanakiamini, wakiishi kusudi la Mungu kwa maisha yao. Kwa hiyo hiyo ni gharama ya juu ambayo itakugharimu kulipa, pengine sio wote, lakini wengine yanawakuta. Ya, kila mtu na njia yake, kila mtu na kikombe chake. Kwa hiyo hiyo ni gharama ambayo mtu anaweza kukabiliana nayo, kukutana nayo anapoishi kusudi la Mungu kwa maisha yake. Naamini umebarikiwa na video hii. Niwashukuru kipekee sana subscribers wangu, viewers wangu. Mungu awabariki sana kipekee. Tafadhali like, subscribe kama haujafanya hivyo bado, lakini share ujumbe huu na ndugu, jamaa na marafiki waweze kutiwa moyo na kuimarishwa wanapotafuta au wanapoishi kusudi la Mungu kwa maisha yao. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.